Ni imani yangu kwamba uko salama, na kama hauko salama tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu urejee salama. Karibu sana. Hii ni Dream Online TV na huu ni wasaa mwingine tena ambao tunaungana mimi pamoja na wewe kwenye taarifa zetu mbalimbali za kimichezo ambazo tumeweza kuwa nazo kwa wakati mwingine tena. Na ninayo taarifa inayomhusu Kevin John almaarufu kama Mbappe, ndivyo ambavyo amekuwa akifahamika hapa Tanzania na amejichotea umaarufu mwingi kutokana na namna yake ya kuunganika na mastaa wa soka kutoka nchini Tanzania, ambako mshambuliaji chipukizi wa Tanzania Kevin John Mbappe ambaye pia alikuwa kwenye rada za Simba baada ya kutimiza miaka 20 anajiunga na rasmi na klabu ya KRC Genk ambako iko Ubelgiji, ambako ndiko anakotoka kaka yake Mbwana Ali Samatta mwenye miaka 27, ambako anajiunga na klabu ya Aston Villa ambako rasmi timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta yeye alikuwa akichezea hapo kabla ya kujiunga na Aston Villa inayoshiriki ligi kuu nchini Uingereza EPL, na wameweza kucheza Aston Villa dhidi ya Watford, wamepata ushindi wa goli 2-1 ikiwa ni kujinasua katika nafasi za chini, lakini pia kwenye mstari mwekundu walikuwa nafasi ya 18, nafasi tatu za mwisho, na baada hapo sasa wamepanda juu hadi nafasi ya 16 ikiwa ni baada ya kucheza michezo kadhaa sasa wakiwa walikuwa na hali mbaya. Lakini kutoka kwa Mbwana Ali Samatta kabla hajacheza, timu hiyo imefanikiwa pia kucheza mchezo huo na kupata ushindi. Lakini Kevin John ambaye pia amechezea timu za vijana chini ya miaka 20 ya Ngorongoro Heroes ya Tanzania amekamilisha dili hilo la kujiunga na Genk. Lakini pia meneja wa mchezaji huyo Mbaki Mutahaba yeye amesema uongozi wa Genk umevutiwa na uwezo wake ama uwezo wa kijana huyo. Kila kitu kimekamilika na kinachosubiriwa sasa ni umri tu uweze kukamilika. Niko na John Martin tukizungumza kidogo kinaga ubaga kuhusiana na namna ambavyo baadhi ya wachezaji chipukizi hapa nchini wanaweza kutumia wigo huu ambao umekuwa ukiendelea mara kwa mara, lakini kwa namna fulani ya tofauti. Kwa Mbappe hii imekuja kitofauti, ambako mchezaji huyu atafikisha miaka 18 baada ya mwaka huu kumalizika, na kwa sasa anaendelea na masomo katika chuo cha Brock House nchini Uingereza chini ya Academy ya Leicester City, ambako ni miongoni mwa klabu pia ambazo Uingereza zinafanya vizuri. Kwake yeye nafasi ni ipi kwa Kevin John, lakini pia kuanzia huku kuna faida gani kwake ambako kwa Mbwana Ali Samatta hajapata nafasi hiyo. Samatta anatokea Mbagala Market, baadaye ikaitwa African Lyon, na baadaye pia akatua Simba akacheza miezi 6 na kupata nafasi ya kuelekea TPD Mazembe Englebert. Kevin John nafasi yake ni ipi hasa?
Kwanza kabla sijamzungumzia Kevin John, nitue hapo hapo kwa kaka yake kwanza Mbwana Samatta ambaye champion tunamzungumzia na lazima tumzungumzie kwa vitu ambavyo amevifanya, lakini pia nafasi ambayo ameweza kuipata.
Bwana Ali Samatta, champion boy.
Ni watu wachache sana wanafanikiwa kwenye mataifa yao, na sisi tuna mmoja huyo na wengine ambao watafuata sasa baada ya Mbwana Ali Samatta kuweza kuvuka boda na kupata bahati ya kuweza kuitumikia Aston Villa. Sasa ni kaka wa Kevin John ambaye anafahamika kama Mbappe, na watu wengi tulikuwa tukimwona kwa namna ambavyo walikuwa na ukaribu na Mbwana Samatta, lakini pia alienda Ubelgiji na Samatta alikuwa ndo mwenyeji wake, na kuna baadhi ya klipu ziliwahi kupostiwa kwenye mitandao mbalimbali ikiwemo Instagram, zikimwonyesha Samatta akimfanyisha mazoezi kwenye ule mlima ule, na watu wakawa wanasema kwamba atamuua na nini.
Alienda Ubelgiji huyu. Fanya na mazoezi. Kwenye ule mlima akikimbia pale.
Kwa hiyo nafikiri tuanzie hapo kwanza. Amekuja wakati ambao wanaweza kusema kwamba Kevin John ni wakati sahihi kwake, kwa maana ya kuanzia kwenye umri wake, lakini pia muda wa sasa hivi na mambo jinsi ambavyo yanakwenda, mambo yanakwenda kasi sana sasa hivi. Na kwa hapa kwetu nafikiri ni watu wachache sana ambao wanapata hizi nafasi za kuweza kutoboa na kufika mbali zaidi. Sasa kwa Kevin John nafikiri namuona mbali zaidi na nategemea ama natarajia pengine ni Mbwana Samatta mwingine ambaye atakuja kuweza kutuwakilisha vizuri sana kwenye swala zima la soka nje ya mipaka ya Bongo. Kwanza ni kitu kikubwa yeye kuweza kufikia hatua ya kwenda kucheza Genk kutoka kwenye timu ya vijana miaka 20, miaka 17 amecheza kwa mafanikio makubwa, lakini pia alianza kuonekana kwenye kikosi cha timu ya taifa na baadaye kuaminiwa. Na nakumbuka kuna wakati fulani hivi zilikuja kelele nyingi sana baada ya mwalimu kumwacha Na wakasema kwamba kila walichokifanya hakikuwa kitu kizuri kwa sababu walitakiwa kwenda naye. Nafikiri ilikuwa ni AFCON, ndio watu walipiga kelele sana na kusema kwamba kwa nini Kevin John ameachwa. Yalikuwa ni mashindano ambayo yangempa experience, lakini pia mashindano ambayo yangempa exposure. Sawa, ikapita hiyo ikamwacha, lakini Mungu ni mkubwa, akapata njia nyingine na akaenda Genk. Baada ya kwenda Genk, wamemtazama na wakaona kabisa kwamba kwa wakati uliopo na umri alionao bado kuweza kusema kwamba anaanza kuingia kwenye kikosi kwa moja kwa moja. Kwanza
Na kisheria hairuhusiwi.
Atachoka mapema. Hiyo ni moja kwa sababu ya umri, lakini pia majukumu ambayo pengine anaweza akapewa kwenye timu ya kuweza kupambana na nini. Kwa hiyo kuna umri, japokuwa nafikiri haiwezi kuwa tatizo sana, lakini majukumu sasa, tukiangalia kwenye majukumu na uwezo wake. Kwa hiyo KRC Genk wakaona kwamba tufanye nini? Tupandikize hili zao, ili zao baadaye litakuja litatulipa. Wamempeleka Leicester. Ni kitu kikubwa na ni kitu kizuri kwanza kwa kwetu kama ambavyo tunafahamu hatuna utaratibu wa hizi shule zinazofundisha mpira, nazungumzia academy.
Yeah, academy.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba ikitokea mtu ame perform ameenda mbali zaidi, maana yake ni kwamba ni mtu ambaye ana uwezo binafsi tu, mambo yake mwenyewe amepambana, ameweza kufika, tofauti na wenzetu. Wenzetu wanafundishwa akiwa mdogo kuanzia chini huku mpaka anakuja anafikia level fulani hivi ambayo sasa anaweza kusema kwamba huyu ni mchezaji ambaye amekamilika. Tunao mfano kama kina Wayne Rooney, kina Jack Wilshere na wachezaji wengi tu ambao tumewashuhudia kwenye macho yetu, ni wachezaji ambao wametokea kwenye hizi shule ama kwenye academy. Kwa hiyo kwa Mbappe nafikiri ni wakati wake sahihi, lakini pia ni kitu ambacho anatakiwa kuweza kukitazama zaidi, kuweza kuhakikisha kwamba anabakia kuwa na nidhamu ili aweze kwenda mbali zaidi ama aweze kufanya vitu vikubwa zaidi. Nafikiri nidhamu ndio kitu ambacho kinahitajika sana kwa upande wake, lakini pia faida nyingine ambayo nafikiri kwa hiki ambacho Kevin John ameanza kukifanya pamoja na KRC Genk wakishirikiana na Leicester City kwa pamoja, maana yake ni kwamba inatutengenezea pia sisi uaminifu. Kwanza sasa wachezaji wetu kuaminiwa, kwa maana wachezaji wa Kitanzania. Tayari tulikuwa na Mbwana Samatta ametoka KRC Genk pale pale, Kevin John amepitia pale pale. Kwa maana yake ni kwamba hii inatoa nafasi sasa kwa mawakala na watu mbalimbali ambao wanafuatilia mpira kuanza kutufuatilia, lakini pia kuanza kutaka kujua kwamba wachezaji wetu. Kwa hiyo nafikiri hii ni nafasi ambayo watu hao wametutengenezea, ama ni njia ambayo imetengenezwa ili watu wengine waanze kupita kiurahisi zaidi. Nafikiri baada ya hapa tutarajie ama nategemea kuanza kuona wachezaji wengine tofauti tofauti pia wakivuka boda ama wakipata nafasi ya kuanza kucheza nje ya mipaka ya Bongo. Kwa hiyo nafikiri kitaanza sasa kuja kuwa kitu cha kawaida na tutaongeza wachezaji ambao watakuwa wanatuwakilisha vyema. Maanake ni kwamba hatutakuwa tunahesabu sasa kwamba tuna Msuva, sijui tuna Samatta, tuna nani Mbappe, tuna kina Juma wachezaji wa Simba wanatajwa pia, wanaonekana kwamba bado damu pia inachemka. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri na ni kitu kikubwa. Tutarajie njia zianze kufunguka na watu wengi zaidi ambao wataanza kucheza soka la kulipwa nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa nafikiri pongezi kwa Kevin John, lakini pia nafikiri pia tupeleke pongezi kwa mtu aliyemuibua, kwa maana ya kocha ambaye aliona kiwango chake na kuona na kina Yesu amechangia watu mbalimbali kuweza kutuonyesha kwamba bwana huyu kuna kitu anacho.
Yes sir. Na kina Shafi Dauda pia wamechangia kiasi kikubwa. Japo napata wasiwasi kidogo kuhusiana na hichi ambacho umekizungumza. Baadhi ya wachezaji wetu ambao wamepata nafasi ya kucheza hii michezo ama kuna soka la kulipwa, akiwemo Mbwana Ali Samatta mwenyewe ambaye ndio champion kwa sasa hivi, ambaye amekuwa ni mfano, lakini kimzungumzia pia Simon Hepigwe Msuva ambaye anakipiga Difaa Jadid kule Morocco, lakini pia wako wachezaji wengine akiwemo Keneliuta Mpepo, baadhi ya wachezaji wamepata nafasi ya kuweza kucheza wako kule kutokea Azam, kuna ambao wamefanya majaribio wakashindwa wakarejea Tanzania. Kinachotokea ni kwamba wengi ambao wamepata nafasi hizi lazima wamecheza kwenye klabu hizi kubwa, Azam, Simba na Young Africans. Kwake John, Hajapata nafasi ya kucheza kwenye klabu mojawapo kati ya hizi. Huoni kama kuna umiliki ambao unaweza ukafanyika, kwa maana kwamba Genk akambadilisha uraia na akawa mchezaji wao, kwa sababu umri unaruhusu na wamemchukua akiwa chini ya umri ambao angeweza kuchezea Simba na Yanga?
Hii sasa ni kuwa macho, lakini nafikiri sioni kama kuna ulazima wa mchezaji kuzipitia klabu za Simba.
Desturi sasa,
Ni kukariri tu kwamba ili mchezaji atoke basi lazima kwanza acheze katika timu kubwa ama timu za hapa nyumbani ikiwemo Simba pamoja na Yanga ili aweze kusogea na nini. Nafikiri ni kukariri, lakini hiki kitu ambacho kinatakiwa kuweza kuondoka. Mchezaji anaweza akatoka akaanzia chini huku kama Kevin John na akapata nafasi, lakini sasa kwenye swala la umri wake na kuweza kumbadilisha uraia, pengine kubakia huko nje, hiyo inawezekana, lakini hiyo sasa tutaiangalia kwa upande mwingine wa yeye mwenyewe. Lakini kwa
sababu gharama zote za kwenda Leicester, gharama zote za kwenda Leicester City ambako ndiko nakosoma, lakini pia academy ndiko nakopashia. Nimeona baadhi ya clip zake akiwa kwenye mazoezi, kwa sababu nimekuwa nikifuatilia kwa karibu kuhusiana na issue ya Kevin John, kwa sababu ni miongoni pia ni mwani wa jina, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao nimekuwa nikimfuatilia tangu alipoibuliwa na Shafi Dauda akapelekwa kwenye academy na baadhi ya wachezaji wengine mbalimbali, wakati akienda kuungana na Samatta. Kumekuwa na hiyo kwamba vyote ambavyo vinafanyika sasa hivi Genk ndo anasimamia. Yaani anasoma, yuko kwenye academy, Genk wanasimamia maisha yake ya Uingereza, Genk wanasimamia, lakini kuna ushirikiano wa karibu kati ya Genk pamoja na Leicester City. Yaani kuna ushirikiano wao, hata ukiangalia jezi zao kuna namna ambayo unaiona kuna ushirikiano kati ya mabosi wamiliki wa timu hizi mbili. Nadhani kuna hayo mahusiano, ndio maana akapelekwa kule, na huko baadhi ya wachezaji pia ambao wametoka kwenye academy ya Leicester City wanacheza pale Genk Ubelgiji
Tunatazama kwamba sawa amepelekwa ni kina nani. Nafikiri kuna watu ambao wanasimamia, ukiacha kwamba kuna ushirikiano kati ya Genk pamoja na Leicester City, lakini naamini ama na uhakika kabisa kwamba kuna watu wengine ambao wako nyuma ya Kevin na wanafuatilia taratibu zote na namna ambavyo mambo yanakwenda.
na Leicester City.
Sasa labda hawa kama ikitokea wameyumba, ndo kinaweza kikatokea hicho ambacho unakizungumza kwamba pengine tukamkosa na akawa raia wa Uingereza ama nchi nyingine huko na akatutema huko. Kwa hiyo nafikiri ni watu ambao sasa wapo karibu, hili ni jukumu lao sasa, hili sio la kwetu, tunarudisha kwa watu ambao wanasimamia ama wanamsimamia na walihakikisha kabisa kwamba mchakato mzima kuanzia alivyoondoka hapa nyumbani nchini Tanzania na mpaka mchakato wa yeye kuweza kutua KRC Genk na baadaye kwenda Leicester City, vitu vyote hivi nafikiri vinafahamika, si vitu ambavyo vimefanyika kienyeji, ni vitu ambavyo vimefanyika katika utaratibu maalum. Kwa hiyo kuna watu ambao wako nyuma ya Kevin na wanahusika kwa asilimia zote kuweza kufuatilia ama wanatakiwa pia kuweza kufuatilia na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa.
Mambo yanakaa sawa. Sasa Kevin John ni kijana mdogo ambaye hajatimiza miaka 18 na ndio maana KRC Genk kufanya sehemu ya kikosi chao, kwa maana kwamba bado ana miaka 17 na anatarajiwa kutimiza miaka 18 mwaka huu mwishoni, na ndiko atakaporejea katika klabu ya KRC Genk, na ndio maana leo tukaweka mjadala. Lakini awali pia Simba walionyesha nia ya kumhitaji, lakini kutokana na tuseme ni masharti yaliyowekewa, ambako umri chini ya miaka 17 Serengeti Boys ashai kukipiga pale, lakini pia alijiunga na HB Koge ya Denmark baadaye kwa majaribio, na kinda huyo pia aliwahi kufanya majaribio ya kufuzu kucheza klabu ya Ajax Cape Town ya Afrika Kusini, huku akitazamwa na kipa wa zamani wa Manchester United, namzungumzia Edwin van der Sar ambaye pia alikwenda huko kutokana na uhusiano uliopo baina ya Ajax na Uholanzi, Ajax ya Uholanzi ambayo alikuwa akifanya kazi. Lakini mratibu wa usimamizi wa vipaji katika klabu ya KRC Genk Jose Danen alionyesha kuvutiwa na kinda huyo alipokwenda Ubelgiji kwa ajili ya majaribio, ambako pia alikuwa mwenyeji wake alikuwa ni Mbwana Ali Samatta, kaka yake ambaye sasa amekwisha kuondoka na amejiunga zake na Aston Villa, klabu ya kama nilivyokuambia ya kule Uingereza, na tayari amesaini kandarasi ya miaka 4.5. Na hili tumeliibua ikiwa ni katika kuona ni kwa namna gani kwamba baadhi ya vipaji vyetu visije vikapotea, kwa sababu Kevin Pius John ni miongoni mwa wachezaji ambaye jina lake maarufu amekuwa akimuita Mbappe, staili yake ya kucheza, spidi na mengine mbalimbali, ambaye alizaliwa mwaka 2003, ilikuwa ni June 10 Na ni mchezaji wa soka wa timu ya taifa Tanzania, lakini ndiye mchezaji mwenye umri mdogo zaidi ambaye amecheza katika timu hiyo ya taifa ya Tanzania na alipata nafasi ya kucheza hivyo, ikiwa ni katika kuona namna gani pia kuweza kumuongezea spidi na kufika huko anakoenda. Sasa mtazamo wangu kwenye hili, wakati Simba wakimhitaji Kevin Pius John kipindi hicho wakati walionyesha nia, na hili lilikuwa ni lengo ambalo Simba, kwa sababu Simba wanaanzisha Academy 2020 na ni malengo ya mwekezaji, namzungumzia Mo Dewji ambaye ameonyesha nia ya dhati kwenye mwaka huu 2020 kwa kushirikiana na ubalozi ambao hivi majuzi pia, kama kumbukumbu zangu ziko sawa, walikutana na kuweza kuweka kikao ambacho Mohamed Dewji pamoja na huyo balozi walikaa, nadhani ni kutokea Denmark, walikaa wakazungumza kuhusiana na namna ya kuweza kuisaidia academy hiyo ya Simba. Alikuwa ni balozi wa Sweden, sio Denmark, ambako anaitwa Andres Sijob. Walijadili ushirikiano wao kati ya maendeleo ya soka la vijana nchini, ambako amejitolea makocha mashuhuri wa kusaidiana mipango wa kuzindua kituo cha kukuza soka la vijana Simba ndani ya mwaka 2020. Lengo la kumchukua Kevin lilikuwa la haraka katika kuanza kwanza academy. Ndicho ambacho alikifikiria Mo Dewji kipindi hicho. Na hili ni kwamba si kama lilishindikana, lakini mipango ilikuwa ni nje ya kile ambacho alitaka kukifanya, kwa maana kwamba bado alikuwa hajatengeneza hiyo academy, bado alikuwa hajatengeneza mazingira, lakini walimhitaji mchezaji kwanza. Kwa hiyo nadhani alikuwa kama kumpeleka kwenye under 17 labda ya Simba, under 20 ile, lakini naona kama mipango haikukaa sawa sana, na hili la kupelekwa nje naona ndio ambalo limefanikiwa. Hili likoje?
Na nafikiri kwa sasa hivi niseme tu kwamba Simba sasa watakuwa tayari wamefeli. Yaani kumpata tena Kevin ni kitu ambacho kitakuwa ni kigumu sana kwa upande wao.
Yani sidhani, labda iendane.
Nafikiri kikubwa na kwa namna ambavyo mimi natazama, nafikiri tumpe wakati Kevin Mbappe, lakini pia kitu kingine kama ataendelea kuwa na nidhamu ndo kitu kikubwa ambacho kinahitajika. Endapo akiwa na nidhamu
Mi nadhani nidhamu yake haiwezi kushuka kwa sababu ya namna alivyolelewa, lakini unajua wanakuambia namna unavyomkuza mtoto, kuna ile misemo ya zamani kwamba samaki mkunjavyo mkunje angali mbichi. Nadhani Kevin tayari amesha win, yani Kevin Pius tayari wamewin mapema, kitu ambacho Samatta hakukipitia. Yeye anakipitia hii leo. Samatta hakupitia kwenye academy, lakini leo uwezo wake ni mkubwa, na anaamini Samatta kama angetoboa kwenda labda Aston Villa akiwa na miaka chini ya 27, yani 23, 22, 24, angekuwa na mafanikio makubwa na angefika, yes, ingekuwa ni tofauti, lakini kwa sababu ya system yetu ya soka letu hapa Tanzania tofauti na hivi, Mbappe anafanikiwa kuwa mchezaji wa kwanza na ni historia pekee inayoandikwa.
ingekuwa level nyingine. Ndicho ambacho nilikuwa naenda kukizungumza kwamba tumwache, tusilazimishe kwamba kila mtu lazima apite kwenye hivi vilabu vya nyumbani, Simba, Yanga, sijui wapi. Watu wengine wao wanapita hizo njia nyingine na tunaona wamefika tu mbele. Kwa hiyo nafikiri ana kitu kikubwa na tutarajie pia makubwa kutoka kwake, na pengine atakuja kuipeperusha vizuri bendera na akafanya makubwa zaidi ya aliyofanya Samatta.
Nishukuru sana kwa kile ambacho umeweza kukichangia kuhusiana na mchezaji huyu ambaye ni nyota aliyezaliwa mwaka 2003. Naamini familia yake iko na furaha kubwa sana kuelekea kunako kile ambacho huenda wengi wakawa nakisubiri, ikiwa ni pamoja na namna ambavyo amekuwa na uwezo mkubwa licha ya umri wake kuwa mdogo. Lakini leo tulikuwa na mjadala kidogo kuhusiana na vilabu hivi vikubwa hapa nchini kuhitaji baadhi ya wachezaji ili kuweza kuwatengenezea platform ya kutoka kama alivyotengenezewa Mbwana Ali Samatta, kina Simon Happygod Msuva, kina Eliuta Mpepo na baadhi ya wachezaji wengine mbalimbali ambao nafasi zao wamezipata ikiwa ni baada ya kuweza kutumikia klabu hizi kubwa Simba, Young Africans, Azam na klabu zingine mbalimbali. Lakini licha hivyo ni kwamba yeye anafanikiwa kutoka na dunia na soka la sasa hivi limebadilika. Kwa hiyo nadhani anaweza akaja akawa ni msaada mkubwa kwa taifa kama ataendelea kupewa nafasi ya kulitumikia taifa hili, kwa maana kwamba alishapata nafasi ya kutumikia kwenye michezo kadhaa ambayo Taifa Stars ilipata nafasi ya kuweza kucheza, lakini alionyesha kiwango chake na ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa tishio sana huko kwenye Under 17, Serengeti Boys, Serengeti Heroes na kwingine mbalimbali ambako amefanya vizuri sana. Kila laheri Kevin Pius John wa jina ambaye kwa kiasi kikubwa ameanza vizuri na huenda pia akaendeleza huu moto ambao ameanza nao, na nidhamu ndo kitu cha msingi. Nimemsikiliza pia Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, wakati akimzungumzia Mbwana Ali Samatta, kile ambacho kimemfanikisha hadi kufanikiwa alikofika, ikiwa ni akitaja namba moja huenda ikawa ni nidhamu ambaye alikuwa nayo kwenye mazoezi, lakini kila ambacho alikuwa anaelekezwa Akiifuata kwa nidhamu, huenda tukawa na tunda jingine tena la kulizungumzia na nyota mwingine kama tunavyomzungumza hii leo Mbwana Ali Samatta, tukaanza kumzungumza tena Kevin Pius John almaarufu kama Mbappe. Urefu wake pamoja na namna yake ya kucheza imekuwa maarufu sana, lakini pia imekuwa ikimpa umaarufu sana nchini Tanzania, lakini hivi sasa inawezekana wengi hawana taarifa zake, ni kwamba yuko huko nchini Uingereza kunako klabu ya Leicester City, kunako akademi yake ambako amepelekwa huko na KRC Genk, ambako anasubiri atimize miaka 18. Baada ya hapo atamrejesha kunako klabu hiyo ya KRC Genk na baadaye kuweza kuanza kuitumikia klabu hiyo ambayo kwa kiasi kikubwa huenda akawa msaada mkubwa kama walivyokuwa kwa Mbwana Ali Samatta ambaye alitokea TPD Mazembe na kutua pale KRC Genk, ikiwa ni baada ya kutokea Simba Sports Club ya Tanzania kwa mwaka 2011. Mimi naitwa Kevin Novati, ungana nami tena baadaye. Unaweza ukawa na taarifa mbalimbali ambazo nataka kuzipokea, basi hapa ndo sehemu mojawapo ya kuweza kuzipata taarifa hizo, lakini muhimu zaidi, hii ndo taarifa rahisi na uchambuzi wa kina. Nimshukuru John Martin kwa kile ambacho tumeweza kukichangia kwa siku ya hii leo, kuangalia vipaji vyetu, lakini pia thamani ya baadhi ya wachezaji wetu ambao wamekuwa hawaioni na taifa limekuwa likipokea kwa macho ya karibu pale tu ambako inafanikiwa kutoka bila kufahamu wapi inapotakiwa kuanzia. Kwa hiyo academy nadhani ni muhimu sana kwa Simba. Naona kama wameanzisha system, nadhani kama itafanikiwa basi huenda kwa ushirikiano wa Sweden kama alivyozungumza Mohamed Dewji, basi huenda ikawa bora kuliko haya mengine ambayo tumekuwa tukiyazungumza kwa siku za hivi karibuni.